Akijibu swali katika Baraza la Wawakilishi kuhusu hatua za serikali za kudhibiti taka baharini, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga, amesema serikali inaendelea na juhudi za kukabiliana na tatizo hilo, ikiwemo kuandaa mkakati wa kitaifa wa usimamizi wa taka.
Kwa kuwa chanzo kikubwa cha kuongezeka kwa taka za plastiki baharini kinatokana na udhibiti usioridhishwa taka kwenye maeneo mbalimbali ya mjini na vijijini. Katika kukabiliana na hali hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua zifuatazo. Moja, kujenga jaa kubwa la kisasa katika eneo la Kibele. B, kuandaa mkakati wa kitaifa wa usimamizi taka ambao unategemea kuwasilishwa katika ngazi za serikali.
Wakati huo huo, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa, akijibu swali katika kikao hicho, amesema serikali inawalinda wawekezaji nchini kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Hata hivyo, amewasisitiza wawekezaji hao kufahamu wajibu wao wa kutii sheria na masharti ya uwekezaji yaliyowekwa.
Wawekezaji wana wajibu wa kutii sheria za nchi. Wana wajibu pia wa kufuata masharti waliopewa kwa uwekezaji wao, ikiwemo kwa matumizi sahihi ya ardhi, kujenga mradi ulioidhinishwa na kwa muda uliokubaliwa uendeshaji wake, na ulipaji sahihi kwa wakati na kamili wa kodi za serikali.
Mimi ni Afua Hamad wa ZBC.